Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu yetu imerejea salama kutoka Botswana ambako ilikwenda kucheza mchezo wa marejeano wa Champions League na Township Rollers. Matokeo hayakuwa mazuri kwa sababu lengo la kila mmoja ilikuwa ni kuona timu inafuzu kwenda kwenye hatua nyingine. Tulipoteza mchezo nyumbani, tumepata suluhu ugenini, hatukuweza kufuzu kwa sababu matokeo ya awali yalitugharimu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania kwa namna walivyoisupport team, lakini pia kuwaomba radhi. Tunafahamu kila mmoja amepatwa na maumivu kwa sababu kutoa sare ugenini au suluhu ugenini halikuwa lengo la timu ilivyokuwa inaingia kwenye mashindano. Lengo la kila mmoja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba timu inafuzu kwenda kwenye hatua nyingine ili kuleta heshima kwa club na heshima kwa nchi pia. Si jambo jema sana au si jambo zuri kujisifia kutoa sare au suluhu ugenini kwa sababu halikuwa lengo la kila mmoja. Timu zetu zimetolewa, nasema hivyo kama Mtanzania kwa sababu tulikuwa na timu mbili ambazo zinawakilisha nchi. Timu moja imesalia kwenye mashindano mengine. Muda mfupi ujao, tukio litakalofuata hapa ni kuwafahamisha na kuwaeleza wanayanga jinsi gani tunakwenda kwenye mfumo wa digital, kwenye digitali, ili waweze kuisupport timu yao kupitia njia mbalimbali ambazo zitatangazwa. Wakati mwingine tusipende kuwa tunazungumza sana vitu ambavyo havina maana. Havina maana kwa sababu kumwataki mtu kwa jambo ambalo huna ushahidi nalo wakati mwingine sio vizuri. Ni kweli mimi sikwenda Botswana, lakini nilikuwa na majukumu mengine. Nilikuwa kwenye vikao ambavyo vinakuja kuhitimishwa leo, kwa maana ya kile ambacho kilinifanya nisiende Botswana leo kinafikia tamati na Yanga inakwenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo ifike sehemu tukubaliane kwamba tuache watu watimize majukumu yao na sisi wengine tuendelee kufanya yale ambayo yanatuhusu. Technical bench wana uwanja wao mpana, wanajua namna nani wanahusika kwenye mchezo. Muda wa kupangia walimu vikosi nadhani ulishapitwa na wakati. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania kwa namna ambavyo walijitokeza kuzisupport timu wakati zinacheza michezo ya nyumbani. Lakini niseme tu, kutokupata mafanikio kwa timu zetu tunajiangusha wenyewe.